Baba, tunakushukuru kwa siku nyingine leo ambayo umetukusanya tena mahali hapa. Tunalitukuza na kulinua jina lako takatifu. Wewe Mungu wetu uishiye milele, uketie mahali pa juu palipoinuka. Sante kwa neema na baraka zako nyingi ambazo unaendelea kuachilia juu yetu. Ni siku nyingine tena tunajikabidhi kwako, tukiomba msaada na maongozi ya Roho yako Mtakatifu akatufundishe na kututia katika kweli yote. Nipe nami mtumwa wako hekima, ili nikanene neno lako katika hekima na katika maarifa yote. Bwana Yesu, unasema ulituma neno lako kutuponya na kututoa katika kila aina ya maangamizo. Tunaomba Bwana Yesu uliachilie neno lako mchana wa leo ili likapate kutuponya na kututoa kwenye kila aina ya maangamizo. Tunatamani tusitoke hapa kama tulivyokuja, ila tukakutane na uwepo, uweza na nguvu zako, kila mmoja wetu kwa namna yake. Tukatoke tukiwa na nguvu mpya na hatua mpya tukiwa tumepiga katika maisha yetu ya kiroho. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi tunaendelea, tuko na somo linalosema jinsi mti wa ujuzi wa mema na mabaya unavyoweza kubadili maisha yako ya baadaye katika kusudi la Mungu. Jinsi mti wa ujuzi wa mema na mabaya unavyoweza kubadili maisha yako ya baadaye katika kusudi la Mungu. Ndio somo letu ambalo tumeanza kujifunza siku ile ya Jumatano na tunaendelea tena leo. Jinsi mti wa ujuzi wa mema na mabaya unavyoweza kubadili maisha yako ya baadaye katika kusudi la Mungu. Sababu kila mtu aliumbwa kwa kusudi la Mungu, si kwa bahati mbaya. Tulisoma Yeremia sura ile ya kwanza aya ya 4 na ya 5, Waefeso sura ya kwanza aya ya 11, Rumi sura ya 8 aya ya 28 hadi 30. Lakini pia tulisema jambo la pili, kabla Mungu hajatuumba alishaandaa mazingira ya sisi kutumikia kusudi lake. Kabla Mungu hajatuumba alishatuandalia mazingira yote ya sisi kutumikia kusudi lake. Kwa sababu tumeona hatujaumbwa kwa bahati mbaya. Mungu ana mpango na sisi. Mungu ana kusudi na sisi. Kama ana mpango na sisi na kusudi na sisi, uwe na uhakika kabla hajatuumba basi alishaandaa kila kitu. Ndio maana anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, na ukiwa katika tumbo nalikutakasa. Anamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Yeremia unabii hakuja kujifunza duniani. Tunaelewana vizuri wapendwa, eh? Hakuja kujifunza unabii duniani. Lakini alizaliwa kwa ajili ya kazi hiyo. Sisi tunaelewana vizuri eh? Alizaliwa kwa ajili ya kazi hiyo. Yaani tayari Mungu alishamwandaa kwa ajili ya kazi hiyo. Na jambo la pili tulisema hilo, kabla Mungu hajatuumba sisi alishaandaa mazingira ya sisi kutumikia kusudi lake. Tuliona Mwanzo sura ya 2 aya ya 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Aliyepanda bustani sio Adamu. Ni nani wapendwa? Ni Mungu. Na tuliona kabisa Mungu hakumuumba Adamu siku ya kwanza. Kwa nini hakumfanya siku ya kwanza? Kwa sababu ilibidi kwanza atengeneze mazingira ya huyu mtu ambaye atamuumba, atakuja kuishi, atakuja kukaa, atakuja kutumikia lile ambalo Mungu anataka atumikie. Kwa hiyo Bwana akapanda bustani upande wa mashariki mwa Edeni, afu akamchukua mwanadamu akamweka hapo. Kazi ya mwanadamu ilikuwa ni nini? Sura ya 2 aya ya 18 Mwanzo inasema Bwana akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kazi ya mwanadamu ilikuwa ni kuilima na kuitunza. Maana yake kulima, maana yake ni kuendeleza kile Mungu alichomwanzishia. Haleluya, haleluya. Kufanyaje? Kuendeleza. Kwa sababu hata hizo mbegu za kulima aliziandaa ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Hata hiyo ardhi ya kulima aliyoiandaa ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Hayo maji ya kunyeshea hayo mazao atakayoyalima nani ameandaa? Ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kazi ya mwanadamu ilikuwa sasa ni kuendeleza kile ambacho Mungu amemwanzishia na kukitunza, kuhakikisha hakipotei. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jambo la tatu tukasema lazima kujua kila mtu ana Edeni yake na ana mazingira ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima.
Ni lazima kujua kila mtu ana Edeni yake na ana mazingira ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima. Tunaipata Mwanzo sura ya 2 aya ya 9. Inasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unayetamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Aliyeandaa bustani ni Mungu mwenyewe. Aliyepanda mti wa ujuzi wa mema na mabaya kwenye hiyo bustani ni nani? Ni Mungu mwenyewe, wala sio shetani. Ni Mungu mwenyewe aliandaa. Maana yake nini? Tukasema katika kulitumikia kusudi la Mungu kuna mambo ya kufanya na ambayo sio ya kufanyaje? Sio ya kufanya. Kwa hiyo mti huu wa mema na mabaya, Mungu anamwambia kabisa Adam na Eva kwamba ndani yake una mahangaiko, una maumivu, una kifo cha kiroho na cha kimwili. Maana yake ukifanya haya ambayo nimekuambia usifanye, utapata 1, 2, 3. Mwanzo sura ya 2 tulisoma aya 16 na 17 inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tukasema jamani, kila mtu ana Edeni yake. Yaani kuna maisha ambayo Mungu alishatuandalia. Kuna bustani ambayo Mungu alishafanyaje? Alishatuandalia. Hatukuumbwa tuteseke kama tutakavyoona kwenye somo la leo. Mungu hakuumba mateso. Mungu hakuumba magonjwa. Mungu hakuumba kifo. Sisi tunaelewana vizuri wapendwa, eh? Hakuumba kifo, hakuumba magonjwa, hakuumba sisi tuteseke. Kila alichokifanya Mungu, ukisoma kitabu cha Mwanzo, aliona kuwa ni vema. Haleluya, haleluya. Sasa haya mateso yanatokea wapi? Mungu anamwambia Adamu, ukila huo mti, kila matunda ya huo mti ndio utafanyaje? Utakufa. Maana yake nini? Tusipokula hatutakufa, hatutahangaika. Maana yake mateso yanakuja baada ya kuasi kauli ya nani? Ya Mungu. Maana yake kama tuna mahangaiko, kama tuna magonjwa, kama tuna mateso, uwe na uhakika sio Mungu katuletea. Yamekuja kwa sababu tulikula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Tumsifu Yesu Kristo. Tutatokaje huko? Tuendelee taratibu. Lakini nikasema kwa nini tunajifunza somo hili? Kwa sababu nyoka yule yule ambaye alimdanganya Hawa yupo mpaka leo. Angekuwa ameondoka siku ile Mungu amemwangamiza, tusingekuwa na haja ya kujifunza somo hili. Lakini mazingira hayo yako mpaka leo. Tumeyapata wapi? Kitabu cha kwanza cha Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 11 aya 3. Narejea machache kwa wale ambao hawajasikia Jumatano iliyopita, ili angalau ninapounganisha basi tuende nao pamoja. Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 11 aya 3 inasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akaharibu fikra zenu mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Paulo anasema lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akaharibu fikra zenu mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani mazingira yale yale tunayo. Nikasema ila uanza kwa mazuri kisha mabaya, ili kukutoa katika kusudi la nani? Ndicho alichofanya shetani mpaka kwa Yesu. Tulisoma Injili ya Luka sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 8. Yesu anajaribiwa na shetani. Yaani hebu fikiria kama Yesu amejaribiwa, ambaye ni Mungu, ana uwezo, anajua kila kitu, ana nguvu zote, lakini bado shetani alikuwa na uwezo wa kumjaribu. Mimi na wewe ni nani? Yesu anatuonyesha hapa kwamba yale mazingira, yule nyoka bado yuko mpaka leo. Na alichokuwa anakitafuta kwa Yesu ni kumtoa kwenye kusudi la nani? La Mungu, ili na yeye aingie kwenye matatizo. Lakini tunaona Yesu aliweza kufanyaje? Aliweza kumshinda. Na sisi tutashinda kwa jina la Yesu. Amina, amina. Nikasema kuna jambo la msingi nilisema, tuombe Mungu atufunulie tuone juu ya mti huo na sio shetani. Maana ukiona shetani utadanganyika. Tuombe Mungu atufunulie tuone juu ya mti huo, sio nani? Nataka niseme nini? Adui yetu mkubwa, nilishasema tena, sio shetani wapendwa. Halo? Adui yetu mkubwa sio nani?
Unajua uadui wa sisi na shetani ulianza baada ya Hawa kutenda nini? Dhambi. Lakini sisi adui yetu mkubwa hakuwa shetani na wala sio shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiona tunapambana na shetani wakati huu, uwe na uhakika ni sisi wenyewe tumempa nafasi kama Hawa alivyompa nafasi. Tunaelewana vizuri wapendwa? Adui yetu mkubwa ni dhambi. Yaani maana yake tusitende kile ambacho Mungu amekataa, tusifanyaje? Tusitende. Ndio maana nikasema tumuombe Mungu atufunulie juu ya mti huo. Yaani ni jambo gani Mungu hataki tusifanye? Kwa sababu uwe na uhakika shetani wakati anakuja kuleta ila zake, anakuja kukushawishi ufanye kile kitu ambacho Mungu hataki ufanye. Anajua ukifanya amekupata. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tukasoma Efeso sura ya kwanza aya ya 4. Inasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Nikasema utakatifu ulikuwapo kabla ya dhambi haijaja. Utakatifu ni mfumo wa Mungu wa kuishi katika kusudi lake. Tumsifu Yesu Kristo. Nikaongea na mengine mengi na mifano mingi hapo, nisichelewe. Twende jambo la nne. Yalikuwa matatu hayo. Twende leo jambo la nne. Jambo la nne. Jambo la nne. Tumsifu Yesu Kristo. Andika hivi. Ni muhimu kujua kilichowaponza Adam na Hawa mpaka wakala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ni muhimu kujua. Ni muhimu kujua kilichowaponza Adam na Hawa mpaka wakala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa lazima tujifunze haya. Ni muhimu kujua kilichowaponza Adam na Hawa mpaka wakala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa yako mengi, lakini nimechukua mawili tu leo. Tukiyafahamu vizuri haya na Mungu akatusaidia tukaenda kuyafanyia kazi, nataka niwaambie tutaona neema na baraka za Mungu kwenye maisha yetu. Sasa unisikilize, mengine yatakuwa magumu labda, lakini ni ya kutusaidia. Ni muhimu kujua kilichowaponza Adam na Hawa mpaka wakala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Nini kiliwaponza? Andika jambo la kwanza. Jambo la kwanza kilichowaponza ni kutokuridhika. Jambo la kwanza ni kutokuridhika. Na hichi kinatuponza mpaka leo. Kutokufanyaje? Kutokuridhika. Kutokuridhika. Sasa nisikilize vizuri nikujengee msingi hapo. Nimesema la kwanza ni kutokuridhika. Tunasema uradhi. Kuridhika. Maana yake ni kuhisi au kuonyesha uradhi wa kufaa, kutosheka, kushibisha kwa mali, cheo au hali ya mtu. Maana yake ni kuhisi au kuonyesha uradhi wa kufaa, kutosheka, kushibisha kwa mali, cheo au hali ya mtu. Wapendwa, hatuwezi kutumikia kusudi la Mungu vyema tusipokuwa watu walioridhika na kutosheka. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kinachotuponza wapendwa, si kwamba Mungu hatutendei. Halo? Si kwamba Mungu hatutendei. Mimi nataka nikwambie Mungu anatutendea kila siku. Hebu sema kila siku. Sema tena kila siku. Yaani kila siku Mungu anatenda kwenye maisha yetu. Kinachotufanya tunapata mahangaiko kwa sababu hatufanyaje? Haturidhiki. Kuna siku nilienda kumwombea baba mmoja alikuwa anaenda India. Alikuwa anaenda India kwenye matibabu. Basi wakaomba familia, nikasali naye kabla hajasafiri. Nikafanikiwa nikaenda pale. Tukasali. Lakini wakati tunasali nikauliza, hivi gharama za India ni shilingi ngapi? Safari na matibabu na nini? Wakaniambia gharama zake wamejichanga kama familia inaenda kama milioni 200 hivi.
Milioni mia ngapi? Unajua baada ya kuomba nilivyotoka, njia nzima nashukuru Mungu. Niulize kwa nini? Nikasema Bwana Yesu, afadhali mimi unanipa ugonjwa wa buku. Ungenipa huo milioni 200 ningekufa. Ngoja niseme. Yaani nataka niseme nini? Fikiria. Mungu hakunipa milioni 200, lakini akanizuia nisiume ugonjwa wa milioni 200. Si umeona hapa? Sasa niwaulize hapa hajatenda hapa? Mwangalie mwenzako usoni mwambie, wewe unataka akutendee kwa namna gani? Yaani shida yetu mpaka tunaingia kwenye matatizo na Mungu ni kutokufanyaje? Kutokuridhika. Si unakumbuka Hawa alichoambiwa na shetani? Ati Mungu amesema msile matunda ya miti. Akamwambiaje? Mungu amesema matunda yote tunaweza kufanyaje? Ya kula. Lakini mti wa katikati ya bustani amesema tusiale wala tusiaguse kwa sababu tutafanyaje? Tutakufa. Unajua shetani alichomwambia? Hautakufa. Mungu anajua siku kila utakuwa kama yeye na kujua mema na mabaya. Kwa hiyo Hawa akaona kile Mungu alichomfanyia hakitoshi, ngoja aongeze kingine. Umeelewa sasa eh? Maana yake akuridhika na kile Mungu alichompatia. Ndicho kilimwangusha Eva kule kutenda dhambi. Maana yake angemwambia shetani, sina haja ya kufanana na Mungu, sina haja ya kujua mema na mabaya, haya aliyonipa yananitosha, asingetenda lile kosa. Ninaeleweka vizuri eh? Kwa kinachotufanya tunaondoka nje ya kusudi la Mungu ni kutokuridhika. Tukikosa kuwa na sifa hii katika tabia zetu, tutaegemea kuangalia mambo yote maishani kutoka kwa mtazamo wa jambo hili linanifaidia nini. Angalia Mwanzo sura ya 3. Nimesema hii, ngoja nikusome. Mwanzo sura ya 3 aya 6. Sikiliza. Mwanzo sura ya 3 aya 6. Inasema hivi: mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Kwani hakupewa chakula? Si aliambiwa kabisa matunda ya miti yote ya bustani unaweza kula? Alipewa eti chakula huyu mama. Huyu mama alikuwa na matatizo gani? Wametuletea matatizo sisi. Na ndio haya matatizo tunakutana nayo hata kwenye familia zetu eti. Yaani utakuta mateso mengi tunayoyapitia, yamkini ni mmoja wetu tu kwenye familia hakuridhika na mapenzi ya Mungu akafanya ujinga, sisi tunateseka leo. Nataka niwaambie ukweli. Sisi leo tunateseka, lakini utakuta ni mmoja tu hakuridhika, akafanya mambo ya ajabu. Anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho. Hebu sema wapendeza macho. Sasa nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Kuna siku niliyokutana na kesi moja ya ajabu kweli. Mama huyo kapata dereva ice. Mdada kadogo tu eti, wala sio mkubwa sana. Kapata, ameolewa kwa ndoa safi. Si akapata dereva wa ice. Sasa mume wake alikuwa hajui chochote, ila akahisi huyu mama akitoka anachelewa. Anaenda wapi? Mbona wakati mwingine anaagi? Napigia simu apokee. Shida ni nini? Baba kwa hekima yule akasema, Zakaria mtumishi wa Mungu, naomba tuje unisaidie. Kwenda kukaa na mama akaniambia, mtumishi, na dereva ice huyo. Kwa kweli mambo yanayonipa siwezi mwacha. Afadhali hii ndoa ife. Nimeongea naye masaa mangapi? Kakataa katu katu mpaka naondoka. Mbona mnasema Yesu? Sikiliza hapa. Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Hebu sema wafaa kwa chakula. Sema wapendeza macho. Sasa namuona mume wake hata akipaka mafuta hayakai, kapata kwa mtu wa mafuta yanakaa. Unajua wengine tumepigika hata ukipaka mafuta hayakai eti. Kapata. Kuna mwingine mzee akipaka mafuta hata ya 200 anang'aa namna hii. Wewe Zakaria hapo utapata nini wewe zaidi ya kuachwa hapo? Lakini kilichomponza mwanamke alisema akaingia tamaa. Maana yake akuridhika na kile Mungu alichofanyaje? Tunajuaje kwamba akuridhika?
Tunajua kwa sababu walishapewa onyo, si ndio wapendwa eh? Tunajua kwa sababu walishapewa onyo kwenye Mwanzo sura ya 2 aya 16 na 17. Walishapewa onyo eti. Mwanzo sura ya 2 aya 16 na 17 inasema hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine matendo yetu ya nje na maneno yetu yanaweza kuonekana kana kwamba tumeridhika, ni watu ambao hatuna choyo, tumejinyima, lakini hayana msingi wa kuridhika. Lakini kama hayana msingi wa kuridhika, yatachochewa na nia ya kutosheleka. Angalia Paulo anaandika hivi kwenye Wafilipi sura ya 4 aya 11. Wafilipi sura ya 4 aya 11. Angalia Paulo anachoandika hapa. Anasema hivi, nifuatilieni kwa makini eti. Kwa sababu wakati mwingine tunawaombea hapa, tunaweza tukaomba hapa mpaka makoo yakakauka. Kumbe si kwamba Mungu hatendi, ni sisi hatujafanyaje? Hatujaridhika na yale Mungu anayetutendea. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanzo sura ya 4, Wafilipi sura ya 4 aya 11 inasema hivi: si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi kwa hali yoyote niliyo nayo. Mnamsikia Paulo anachosema? Anawaambia kanisa la Filipi,